Kama ng'ombe kushtuka pap, nikamwambia chia. Nikamwambia nipige tobo, ukabana miguu. Nikakuacha ukarudi kwenu.
Tumekaa ovyo.
Mimi mechi nzima nakutafuta wewe toka jaa. Mechi nzima nilikuwa nimemnuia huyu. Akajaa kwenye foleni zangu, nikamweka kidali kimoja mara saa tap.
Ulijipanga vibaya. Sogea huko.
Alafu nikamtuliza pap, nikamwambia kupiga tobo, akapanda miguu. Nikamwambia basi naweka pembeni. Basi pale hii mechi yangu imeisha.
Hongereni sana lakini mmeweza.
Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mafanikio makubwa ya hii event.
Mimi kaa huku nyuma.
Ilikuwa ni mashabiki dabi, mashabiki wa Simba Sports Club na Young Africans Sports Club, na mafanikio ya kwanza ya event hii ni mwitikio mkubwa ambao Watanzania ambao ni mashabiki wa mpira, mashabiki wa vilabu hivi vikubwa viwili hapa Tanzania wameitikia siku ya leo.
Sogea huko. Pole pole.
Nianze kwa kutoa pongezi kwa mashabiki wote ambao wamekuja hapa KMC Complex, lakini taarifa niliyokuwa nayo pia majumbani, namba ilikuwa kubwa kwelikweli ambao wamefuatilia kupitia TV kwenye mabanda umiza.
Nani we mic yako sio
Kwa mara ya kwanza mechi hii imeandikwa, watu wamelipa hela kwenda kuangalia.
msaidie usimita.
Maana yake tulichokikusudia in terms of hamasa kimefanikiwa kwelikweli. Leo umeona mashabiki wa Simba na Yanga wamekaa pamoja, piga selfie pamoja, wameenjoy football pamoja. Imetukumbusha kwa vilabu hivi ni watani wa jadi. Sisi ni ndugu, sisi ni marafiki. Kinachotutenganisha dakika 90. Zikishaisha jamaa wetu unaendelea kama kawaida. Nichukue fursa hii kuwapongeza sana wachezaji wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo hii kuna vitu viwili vimetokea hapa kama mmeviona vizuri. Kitu cha kwanza, Simba wameshinda kombe, Yanga ameshinda heshima. Mambo anafanya Yanga peke yake.
Mic bwana, wewe umekuja kujiweka vibaya hapa.
Kuisusia mechi
Kipindi cha kwanza ilikuwa ni 11 dhidi ya 11. Kipindi cha pili tukarudi 11 au akarudi 14. Haiwezi kawa mechi ya namna hiyo. Kwa hapo tukaona kama Yanga tupambanie heshima yetu na heshima ipatikane. Hii mbungi inabidi ipigwe marudio. Ipigwe marudio, iwe fair. Tafute sehemu ikarudiane. Hivi matokeo ya namna hii imeisha, wewe unaona imeisha?
Yaani kwamba haijaisha leo.
Wewe unaona imeisha?
Bingwa
Mwamuzi amemaliza lakini.
Yanga ameondoka hapa anashangilia, kwa maana heshima yetu imepatikana.
Semaji hapo ana medali kabisa.
Medali sita mimi nganunua ngavaa. Sisi tuna heshima ambayo iko moyoni. Young Africans Sports Club huwezi kuivaa kirahisi rahisi ile heshima.
Ally Kamwe, ila kwani shida ilikuwa ni nini?
Wameipata leo hao.
Shida ilikuwa nini mmetoa timu?
Shida sasa hiyo shida hatuwezi kuelezea hapa. Wewe si una macho hujaona?
Mnaonekana kama mmekimbia.
Wewe hujaona? Wewe hujaona shida?
Nimeona mmekimbia.
Mtu kashia kwenye 18. Jamani.
Kwa ndo kimewakimbiza.
Sisi tumepambania heshima yetu. Kufungwa sio issue. Unafungwaje? Unafungwaje ndio issue iko hapa.
Kwani magoli waliofunga Simba alikuwa ni ya ovyo?
Kipindi cha kwanza tumecheza 11 wa 11. Kipindi cha pili ndio shida ilipokuja.
Shida ipi hiyo?
Wakaongezeka upande wa Simba kwa wengi.
Sisi 11 wao wakarudi 14. Kuja kukaba.
Walizidi.
Nyie mjaona waandishi, mbona kama mnaikataa pepo kilazima?
Eh?
Muogopeni Mungu, semeni haki, hamjaona?
Pengine walisema leo ndo siku ambayo wanakuja kufundisha wachezaji wao namna ya kumfunga Young Africa.
Magoli yamefungwa kipindi cha kwanza.
Hao ni mashabiki wa Simba.
Kama somo ndo hili. Ndo hili, tukutane mwezi wa tatu. Kama somo ndo hili, tukutane mwezi wa tatu inshallah.
Ali magoli yamefungwa kipindi cha kwanza na yamefungwa na mashabiki.
Bana, kabla hatujafika huko, mtamoja pia na Ahmed hapa. Tuna ahadi ilitoka jana kwa rais wa Dar City Musa Mzenji, kwa mtu atakayeshinda mechi ya leo angepata zawadi ya shilingi milioni 20.
20.
Kwa kuwa mwakilishi wao yuko hapa, tumpe nafasi ya kuzungumza kidogo. Na mwakilishi wa Musa Mzenji karibu kuzungumza. Ahadi ilikuwa atakayeshinda apate milioni 20. Na nyinyi mmefuatilia. Kwa hiyo tunaomba kusikia ahadi imekuwaje.
Kabisa.
Tunagawana 10 10 au tunafanyaje? Maana sisi tunatusikia tunafanyaje hapa? Maana sisi tuko tayari. Kama tumeweza kuchukua heshima yetu kwenye pitch, tunaweza kuchukua pia heshima yetu kwenye hela hapa hapa. Mnasemaje?
Okay. Kwa sababu aliahidi kweli bingwa atapata milioni
Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo.
20.
20.
Sasa mbona bingwa anaweka huku mechi haijaisha?
Sasa okay.
Mechi haijaisha.
Bingwa anapata milioni 20, lakini kutokana na president ameona kwamba hii ni timu ambayo ina mashabiki wake wa Dar City kutoka Simba na Dar City kutoka Yanga. Sasa ameliamua hili jambo, yeye atakwenda draw, lakini ataweka 20 kwa mshindi wa kwanza na 20
Ah! 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
kwa 20 kwa Simba, 20 kwa Yanga.
Makofi kwa
Makofi, makofi, makofi.
Kwa ameliamua jambo liende sawa.
Hata ukinuna ishaingia hiyo.
Sawa. Naomba nikabidhi kwa
Msenji, tuna swali kidogo, tuna swali Msenji.
Toa hela. Toa hela.
Msenji, Msenji, Msenji.
Wewe Lugano, subiri kwanza.
Kabla hujakabidhi tuna swali kidogo.
Msenji, tuna swali kidogo.
Hela kaka, jua linazama.
Msenji.
Mambo yasiwe mengi.
Subiri atoe bwana hela.
Hii hapa
Mikono inauma.
Hela hii kaka, jua linazama.
20.
Sawa.
Kibunda iko.
Asante, asante, asante.
Sasa hapa mshindi ni nani? Zawadi ya heshima.
Hawa kombe, sisi heshima. 20 million.
Wawili.
Maliza
MD umesemaje? Hela zipo.
Mwakilishi wa Musa Mzenji Dar City.
Bingwa, bingwa.
Jamani, ndugu zangu waandishi, kwanza tuwashukuru ninyi,
Eh.
Sahihi.
mmetusaidia sana wiki nzima hii ya kufanya promotion. Tumezunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuwaita watu na hatimaye tumefanikiwa hii leo. Nunua mic na hatimaye tumefanikiwa jambo letu hii leo.
Kwa stroke. Kwa Zuberi.
Sisi jambo hili limefanikiwa kwa 100% kwa sababu tulitaka watu waje na watu wamekuja.
Maana mbona ziko juu.
Tulitaka watu wafurahi na watu wafurahi.
Mvumilie jamani.
Tulitaka kuwakumbusha watu kwamba sisi ni Simba, tuna asili yetu, sisi ni watani wa jadi, tuna asili yetu ambayo tunapaswa kuienzi na kuitunza, asili ya utani wa jadi, na jambo limekwenda vizuri.
Kwa heri.
Tunawashukuru sana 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 mashabiki wa timu hizi mbili ambazo walifika ama wamefika hii leo kuja kunogesha jambo letu. Sisi kwa upande wetu Simba Sports Club tunao furaha kubwa sana kwa sababu tumefanikiwa kuwa mabingwa wa mechi hii kwa ushindi wa magoli 2-0.
Emshika naye. Shika bwana, jikaze. Sogeza mbele.
Mechi mpaka iishe kaka.
Wakati tunaanza kampeni ya mechi hii, wakati tunatangaza mechi hii, tulisema bingwa anakwenda kukabidhiwa kombe, na bingwa kwenye mpira wa miguu anapatikana kwa ushindi wa magoli.
Sogeza kwa ndani, ingia ndani.
Hatukukubaliana ya kwamba kuna mwingine atakwenda kupigania heshima ya kukimbia mechi na mwingine atakwenda heshima ya kufunga magoli. Wote we agreed ni kwamba kizuri na milioni 20. Tulichokubaliana ni kwamba bingwa atapatikana kwa magoli na tumepata magoli, tumefurahi. Sisi kwetu kila kitu kimekwenda vizuri, lakini kwa kipekee kabisa tunamshukuru rais wa timu ya kikapu ya Dar City ambaye jana aliahidi shilingi, kwanza alitoa shilingi milioni 5 za maandalizi na akaahidi shilingi milioni 20. Ahadi yake haina ngengenge, ameahidi jana, amekabidhi leo, kila timu imelamba kibunda cha shilingi milioni 20. Lakini kwa kuwa sisi ni mabingwa, na kuomba mwakilishi wa Musa Mzenji kamwambie wana Simba wanasema hivi ama wanaomba hivi, waongezee hata shilingi 1,000 tu,
1,000 napiga mimi.
Basi
ili mradi itoke kwa Musa Mzenji, ili mradi tusifanane. Haiwezekani aliyefungwa na aliyeshinda tupate sawa sawa.
Mechi haijaisha kaka.
naomba niliamue hili.
Huko itakuwa ni kutunyong'onyesha sisi.
Mechi haijaisha.
Sisi hata 1,000 tuongezee.
Mechi haijaisha kaka.
Naomba niliamue mimi
Yes.
Amua.
kama mwakilishi. Mimi nitaongeza shilingi 10,000 kutoka kwa Musa Mzenji.
Sawa.
Wewe
Wewe
Sawa.
mimi ni
refa kavunja mechi, wewe unasema ubingwa.
Hakuna mechi iliyovunjika, mechi imeisha.
Huyu bingwa.
Tumepata milioni 20 na 10,000.
Tushajua upande wake. Kaka, haya sio mawazo ya tajiri, ni mawazo yake. Haya ni mawazo yake. Ni mawazo yake, sio umeshirikiana.
Jamani, tunawashukuru sana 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 sana. Tukiwaita tena ama tukiandaa tena jambo hili, msituchoke. Na mwaka huu ilikuwa ni pilot project kuangalia jambo litaendaje. Inawezekana kukawa na mapungufu mengi mwaka huu, mtusamehe. Mwakani Mwenyezi Mungu akijalia uhai, tutarekebisha na tutakuwa na mechi bora kweli kweli. Ndugu yangu bwana, asante sana, asante kweli kweli, muoneshe upinzani mkubwa. Na mechi hii imeonyesha tofauti ya mkubwa na mdogo kwenye upande wa maandalizi.
Nashukuru sana ndugu yangu, tumekuwa pamoja wiki nzima, tumeshirikiana, tumefanya hamasa nzuri. Naamini Watanzania wameenjoy, wamefurahi na athari chanya hili tukio tunaweza kuliona kwenye siku zinazofuatia. Na mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, tumewakumbusha leo na wao wameona na wao wameshiriki kuonyesha kwamba Simba na Yanga sisi sio maadui, sisi ni watani.
Jamani, asanteni sana.
Asante.